Engineer Hersi Said ambaye akipongezana na mashabiki wa Young Africans baada ya mchezo kutamatika wa CRDB hatua nusu finali. President, hongera kwa mchezo.
Kitenge, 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 Yanga Afrika.
Hongera kwa mchezo President.
Asante.
Finali ni Azam FC. Tunaliona kombe.
Sisi tuko kwa ajili ya kombe, hatujaja kutembea hapa sasa. Tumekuja hapa kwa ajili ya makombe. Tutakutana tarehe 2 inshallah.
Ihefu hapa mchezo mgumu sana leo. Ilikuwa pressure kiasi gani kuona jukwani namna ambavyo Ihefu wanawakabili?
Yeah, I mean, if it's a strong team, eh? Tazama kuanzia goalkeeping, defense, midfield, everywhere. It's a very strong team. Na leo haikuwa bahati nzuri kwao tu. Wame create pia nafasi nyingi. Technically sisi tulikuwa better kuliko wao. It was a matter of time. Kwa hiyo nawapongeza Ihefu, lakini it was a good semi-final. Well deserved to be a semi-final. Na tunakwenda sasa finali, kwa hiyo inshallah tutajipanga kwa ajili ya mchezo wa finali.
Malengo yako ofisini unayaona makombe mawili mkimaliza nao msimu huu?
Mzee, tunashukuru inshallah.
Sawa.
Tuombe Mungu.
Hongera sana.
Chairman, umekuja?
Huyo ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ambaye amezungumza machache ya kile ambacho ametueleza baada ya mchezo kutamatika wa nusu finali ya pili wa kombe la CRDB Young Africans dhidi ya Ihefu kwa dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta 1-0 mpaka extra time, mchezo umeisha hivyo.